Habari gani mtazamaji, popote ulipo, natumai kwamba uko fiti kama sisi tulivyo hapa Washington DC, japo baridi kidogo tu. Hii ni Washington Bureau na jina langu Harrison Kamau. Wiki hii tunaangalia swala la tatizo la umiliki wa bunduki hapa Marekani. Ripoti kutoka idara ya usalama wa usafiri wa kitaifa TSA imesema kwamba mwaka uliopita ulishuhudia idadi kubwa zaidi ya bunduki zilizokamatwa wakati wa ukaguzi kwa wasafiri kwenye viwanja vya ndege kote nchini. Maafisa na wataalam wanasema kwamba swala hilo linaashiria kuongezeka kwa idadi ya Wamarekani wanaobeba silaha kinyume cha sheria. Kenneth Bwire anasimulia zaidi.
Mwaka uliopita ulishuhudia idadi kubwa ya bunduki nchini Marekani zilizokamatwa wakati wa ukaguzi kwenye viwanja vya ndege kote nchini. Idadi hiyo imekuwa ikiongezeka. Wataalamu na maafisa wanasema kwamba ongezeko hilo ni ishara ya kuongezeka kwa idadi ya Wamarekani wanaobeba silaha.
Ever. The year before was 6,000.
David Pokoske ni afisa mkuu wa idara ya kitaifa ya usalama kwa wasafiri TSA.
Last year, calendar year. Sure. What we've seen over the years is every year we see more and more firearms being introduced into our screening checkpoints.
Kile tunachoshuhudia mwaka baada ya mwaka ni ongezeko la bunduki zinazokamatwa kwenye vituo vyetu vya ukaguzi.
And last year was the highest ever.
Mwaka uliopita ulivunja rekodi.
The year before was 6,000. Last year, calendar year.
Mwaka jana idadi ilikuwa kubwa sana. Mwaka mmoja uliopita tulikamata bunduki 6,000, lakini mwaka jana zilikuwa 6,500.
The year before was 6,000. Last year.
Pokoske anasema kwamba mwenendo huo ni ishara ya kile kinachoendelea katika jamii, na katika jamii kuna watu wengi zaidi ambao wanabeba silaha. Wataalamu wanasema kwamba hawafikirii kwamba wengi walionaswa walikuwa na nia ya kutekeleza maovu.
We think the reason we're seeing it is because what we see in our checkpoints really reflects what we're seeing in society.
Nafikiri sababu ya hii tunaloliona ni kwa sababu ya kile tunachokiona katika vituo vya ukaguzi.
And in society, there are more people carrying fire.
Kwa kweli vinaashiria kile ambacho tunakiona katika jamii, na jamii kuna watu wengi zaidi wanaobeba silaha.
Really reflects what we're seeing in society. And in society, there are more people carrying fire.
Karibu kila mmoja aliyekamatwa na dai alisahau kuwa alikuwa na bunduki, lakini wanasisitiza hatari hata kuwa na bunduki moja inaweza kuwa katika mikono mibaya kwenye ndege au katika kituo cha ukaguzi.
Guns don't belong on airplanes. They don't belong in a secure area of an airport, and they certainly don't belong at our security
Bunduki haziruhusiwi ndani ya ndege, haziruhusiwi kwenye maeneo salama ndani ya viwanja vya ndege na pia kwenye vituo vyetu vya ukaguzi.
checkpoints.
Hapa Atlanta tumenasa idadi kubwa ya bunduki kuliko uwanja mwingine wowote hapa Marekani.
Here in Atlanta, we've seen the most guns at any airport throughout the United States.
Pale afisa wa TSA anapoona kitu kinachofanana na bunduki ndani ya mkoba unaopitisha kwenye mashine ya X-ray, mara moja wanasimamisha mashine ili mzigo usimfikie abiria na kisha wanaita polisi.
So we've done a lot of public outreach to try to encourage passengers to really inspect their carry-on luggage to ensure that they don't have firearms.
Tumekuwa tukifanya uhamasishaji wa umma kujaribu kuwashawishi abiria kukagua kwa makini sana mizigo yao ya kubeba mkononi ili kuhakikisha haina silaha.
As you can see here at the checkpoint, we've got quite a bit of signage to try to have firearms.
Kama unavyoona hapa kwenye kituo cha ukaguzi, tumekuwa tukijaribu kuwakumbusha abiria kuna mashine za 3D kwenye vituo vingi vya ukaguzi.
As you can see here at the checkpoint, we've got quite a bit of signage to try to remind passengers. There's 3D holograms at a majority of our checkpoints.
Hatua zinazochukuliwa hutofautiana kulingana na sheria za eneo na serikali kuu. Mshukiwa anaweza kukamatwa na kupokonywa bunduki yake. Wengine huruhusiwa kumpa bunduki yake mshirika wake na kuendelea na safari yao. Bunduki ambazo hazina risasi pia zinaweza kubebwa kwenye mikoba ya mkononi, mradi kanuni taratibu zinafuatwa. Mwanamke mmoja aliyepatikana na bunduki Philadelphia alipokonywa wakati akisubiri kutozwa faini.
We will gradually increase the penalties to really reinforce to people to pay attention to the requirements, to the regulations that are out there, and make it safe and secure for everybody on the ground.
Polepole tutaongeza adhabu ili kuwalazimisha watu kufuata kanuni zilizopo na kuhakikisha kwamba kuna mazingira salama kwa wasafiri wote.
Faini za serikali inatumiwa na TSA kuwaadhibu watu wanaobeba bunduki kwenye vituo vya ukaguzi. Mwaka jana TSA iliongeza kiwango cha juu cha faini inayoweza kutozwa hadi dola 14,950 ikiwa kama hatua ya kuzuia watu kubeba bunduki kwenye mikoba yao.
Natumai kwamba kutokana na ripoti hiyo umefahamu mawili matatu kuhusiana na umiliki wa bunduki hapa Marekani. Kuna wale ambao wanamiliki kwa njia halali na wale ambao hawaruhusiwi kumiliki bunduki. Basi hapo ndipo tunafika mwisho wa Washington Bureau wiki hii kutoka hapa Washington DC. Jina langu Harrison Kamau, na hadi wiki ijayo, kwa heri ya kuonana.